Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka nikusafirishe kidogo nikupeleke katika nchi ya Marekani, katika mji wa Pennsylvania. Siku ya Jumamosi tarehe 13, wakati mgombea wa chama cha Republican Donald Trump akiwa katika harakati za kampeni katika mji wa Pennsylvania, kuna tukio lilitokea. Mashambulizi ambayo yalifanywa na kijana mwenye umri wa miaka 20 anayejulikana kwa jina la Thomas Matthew Crooks. Mashambulizi ambayo kwa upande mmoja au mwingine yameleta sintofahamu kubwa katika nchi ya Marekani. Pamoja na kwamba mashambulizi kwa wagombea au mashambulizi kwa marais wa nchi ya Marekani ni jambo ambalo limepata kutokea katika miaka ya nyuma. Wako ambao waliopata kushambuliwa mpaka wakafa kabisa, akiwemo Abraham Lincoln, akiwemo John F. Kennedy, akiwemo William McKinley na mfano wao. Na wako ambao walipata kushambuliwa kiasi cha kupata majeraha kama Ronald Reagan, Theodore Roosevelt pamoja na hii kesi iliyomkuta Donald Trump. Sasa ishu kubwa iliyoleta mgogoro katika nchi ya Marekani ni namna gani tukio lenyewe jinsi lilivyojitokeza. Mshambuliaji aliyeshambulia alishambulia akiwa eneo la juu, kwa maana ya kwamba alikwenda katika jengo ambalo linapatikana kiasi cha mita 137 mpaka 150 kutoka eneo ambalo Donald Trump alikuwa yupo akizungumza na watu wake au wa chama cha Republican. Lakini kingine kilichostaajabisha ni kwamba mshambuliaji alipopanda katika eneo la jengo aliweza kuscroll kama mtu ambaye ana experience ya matumizi ya silaha au ana mafunzo maalum. Ukiachilia mbali hapo, aliweza kujiposition katika eneo ambalo ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kumuona Donald Trump mahala alipo. Jambo lingine la kustaajabisha ni kwamba kijana huyu katika rekodi yake ya nyuma hajawahi kuwa na rekodi ya kufanya violence au kufanya makosa au crime ya namna yoyote. Lakini jambo lingine ni kwamba ni kijana ambaye inaonekana siku za nyuma alijisajili katika chama cha Republican. Aina ya ushambuliaji wake aliyoshambulia ndani ya sekunde 42 aliweza kurusha silaha takriban risasi 8. Lakini kumbuka silaha pia aliyokuwa akiitumia ilikuwa ni semi automatic rifle, silaha ambayo unapopiga mara moja risasi ni lazima ufanye simple setup nyingine, then kisha baada ya hapo ndio uweze kushambulia. Jambo lililokuwa limeleta mtafaruku mkubwa ni namna gani maafisa wa intelijensia wa Marekani waliweza kulizuia shambulio hili. Hatua ya kwanza, wahusika waliokuwepo katika mkutano huo walianza kumuona mshambuliaji wakati anapanda katika eneo lile jengo, kupanda katika rufu ya jengo. Na walipomuona tu akiwa ameshika silaha, japokuwa alikuwa na scroll, walianza kushout na kuambia baadhi ya maafisa kwamba kuna mtu amepanda juu ya jengo, lakini vile vile ameshika silaha. Nyuma ya majukwaa ambayo alikuwa amekaa Donald Trump, alikuwa akizungumza Donald Trump, nyuma yake palikuwa kuna majukwaa ambayo nyuma ya hayo majukwaa au katika hayo majukwaa sehemu ya juu palikuwa kuna maafisa. Maafisa wa kwanza ni kutoka katika USSS, United States Security Services. Lakini jengo la pili lilikuwa lina maafisa kutoka katika department ya polisi ya Marekani. Kipindi tu mshambuliaji anapanda katika eneo la jengo, maafisa husika walielekea katika upande ambao mshambuliaji yupo, na mpaka mshambuliaji anaanza kushambulia, maafisa walikuwa wote wameelekea katika upande mmoja, lakini hawakufanya attempt ya namna yoyote mpaka ilipofika mwendo wa sekunde 42 wakati mshambuliaji ameshaanza kushambulia, ndipo hapo maafisa walipomshambulia na kumuua kijana huyo. Sasa msemaji wa USSS, United States Security Services, Anthony Guglielmi, anasema kwamba eneo ambalo mshambuliaji alikuwa amepanda juu ni eneo ambalo lilikuwa liko nje ya diameter ya strong security. Lakini ukiangalia upande ambao mshambuliaji aliyokuwepo ilikuwa tunasema ni 3 o'clock, kwa maana kwamba ni takriban degree 45 kutoka Donald Trump alipokuwepo.
Eneo ambalo mbele yake hapakuwa na jengo lingine la kuweza kumzuia mshambuliaji asiweze kumshambulia Donald Trump, kiasi ambacho kauli iliyozungumzwa na msemaji wa United States Security Services inaonekana kwamba ni kauli isiyokuwa na mashiko, kwa sababu katika hali ya kawaida hapawezekani pakawa kuna eneo lililokuwa na mwinuko mbele ya mtu ambaye ana status kama ya rais, na kisha eneo hilo lisiwe na ulinzi wala lisifanyiwe clearing ya namna yoyote kiasi cha kuzuia mtu asiweze kuattempt au asiweze kukaa katika eneo hilo la ushambuliaji. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa likiulizwa kwa maafisa wa usalama wa Marekani, ilikuwaje mpaka mshambuliaji apande katika eneo, wananchi wazungumze, mpaka mshambuliaji anashambulia kwa takriban sekunde 45 pasi na reaction ya namna yote kutoka kwa maafisa usalama? Kwa hiyo kiasi ambacho baadhi ya watu wanahisi kwamba labda ilikuwa ni inside job. Lakini jambo lingine, kwa muda mrefu katika nchi ya Marekani, mara nyingi yanapotokea matukio ya namna hii, mshambuliaji huwa hauawi. Huwa zinafanyika jitihada za kila namna za kumshambulia katika sehemu ambayo wanaamini itamfanya kwamba ashindwe kuendelea kufanya anachokifanya, lakini wampate ili waweze kupata proper information. Lakini kitendo cha kuuliwa kwa Thomas Matthew Crooks, maana yake ni kwamba taarifa sahihi zimeishia hapo na hakuna kinachofuatia mbele yake isipokuwa ni speculation. Nini matokeo ya shambulio hili? Imekuwa mara nyingi mashambulio ya namna hii yanapotokea kwa wagombea urais au kwa marais, yanakuwa yana lengo zuri la kuweza kumpa advantage zaidi yule mwenye kushambuliwa. Mfano mzuri, mwaka 2014 katika nchi ya Ukraine, aliyekuwa rais wa Ukraine Viktor Yushchenko alishambuliwa kwa sumu kiasi ambacho ikabadilisha muonekano wake wote. Pamoja na kwamba alikuwa akipata upinzani mkali kutoka kwa Viktor Yanukovych, lakini kitendo cha yeye kushambuliwa tu kilileta hisia kwa watu ya kuona kwamba mtu huyu tunatakiwa tumsaidie na tumpigie kura aweze kushinda. Roberto Fico, waziri mkuu wa nchi ya Slovakia, alishambuliwa kwa risasi siku za karibuni. Kitendo chake cha kushambuliwa tu kilipelekea mwamko mpya katika Umoja wa Ulaya kiasi ambacho chama chake na watu walio katika mrengo wake wa right wing ndio wengi walishinda katika Umoja wa Ulaya. Kitendo cha Donald Trump kushambuliwa kimeleta speculation ya wazi kwamba tunachotarajia mbele ni kwamba watu wengi watakwenda kumuunga mkono Donald Trump, kwa sababu swala la kujiuliza ni kwa nini ameshambuliwa. Point number 2, tarehe 24 mwezi wa 7 Marekani inategemea kupokea ugeni wa waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu, waziri mkuu ambaye kwa sasa hivi popularity yake au maarufu wake umeanguka kiwango kikubwa sana ndani ya Israel na nje ya Israel. Kwa sababu mwaliko huu umekuwa engineered sana na wajumbe wa chama cha Republican, tulikuwa tunategemea kwamba uwepo wake katika nchi ya Marekani kunaweza kukazalisha reaction ya tofauti kwa Republican na mgombea wao. Lakini kwa sababu ya hichi kilichotokea, tunategemea kwamba hata Benjamin Netanyahu akienda kuhutubia katika Congress, hakuna kitakachobadilika katika upepo unaomwendea sasa hivi Donald Trump. Lakini jambo la tatu ambalo tunapenda pia kulizungumza katika hiki kilichotokea, tunategemea kwamba katika siku za usoni inawezekana wagombea wengi katika nchi mbalimbali wakawa wanatengeneza matukio ya mfano huu, matukio ya kwamba kuna aina fulani ya assassination inataka ifanyike dhidi yao, kwa kujua kwamba iwapo pataonekana kuna assassination attempt inafanyika dhidi yao, hii ni sehemu katika sehemu ya kuongeza kura katika nafasi zao za ugombea kwenye nafasi za juu kama za urais. Kwa hivyo ni wakati ambao FBI wametoa taarifa ya kwamba hawaamini kwamba mshambuliaji nyuma yake labda palikuwa kuna mpango wote kutoka nje ya nchi au kutoka katika chama chochote katika kumshambulia Donald Trump, na Rais Biden amemwagiza director wa USSS, United States Security Services, atengeneze a review sheria ambazo zilitumika katika ku plan facilities, yani maana yake kwamba vifaa na mipango yote au logistics zote, wakati tu Donald Trump anachaguliwa kuwa ni mgombea wa chama cha Republican.
Kama kuna vitu vilikuwa havijawekwa sawa sawa katika upande wa security, basi vinatakiwa viangaliwe upya. Lakini sio hivyo tu, bali imeamrishwa kwamba ifanyike investigation ya kujua kwamba mpandaji katika lile eneo au yule mshambuliaji katika lile eneo aliwezaje kupanda katika lile eneo bila ya maafisa ambao walikuwa wamekaa pale kuchukua hatua ya namna yoyote. Bado tuna muda wa kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na hili, pamoja na kwamba mhusika mkuu mwenye taarifa zote kwa sasa hivi tena hatupo naye. Naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikutakia muda mwema. Huu ulikuwa ni uchanganuzi mfupi kuhusiana na kile kilichojitokeza katika siku ya Jumamosi. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na muda mwema.